Ndio umekataa kabisa kuingia ndani.
Ndio, siwezi kuingia ndani kwa sababu umesema hachelewi, kwa hiyo nitamsubiri hapa hapa.
Hamna, usifanye kwa sababu unapoingia ndani unanipa baraka. Hata mtu akija hapa atasema kweli dada umeshinda kumkaribisha mgeni ndani afu ni mgeni wako. Itakuwa haipendezi na sio vizuri.
Hapana, kwenda ndani siwezi, nitamsubiri tu hapa hapa.
Basi sawa, ngoja mimi nikakuchukulia kiti.
Sawa.
Umesema ni simu?
Ndio, kuna simu yangu nilimpa kama wiki mbili zilizopita nitengenezee. Kwa hiyo hata hivyo leo ndo nikawa natoka. Kwa hiyo nikaona si vyema nikaondoka bila simu yangu kwa sababu na shida ya muhimu sana kuitumia.
Na sio muda yeye mwenyewe ataingia kwa bwana, kama amekuelekeza ni hapa, haujakosea.
Nitasubiri.
Yeye mwenyewe ndio huyo kashafika.
Habari za hapa jamani.
Kuna mgeni wako hapa.
Mgeni wangu eh? Habari.
Salama.
Unajua sasa unanichanganya wewe.
Sikuchanganya.
Unakujaje mpaka nyumbani lakini wewe?
Hapana, nimekuja nyumbani kwa sababu nimekumisi na ndio maana nimekuja.
Hata kama ndio.
Kwani mmoja hata mgeni apumzike jamani.
Amefika muda
Fika sio muda sana, ila amesema sijui ni masuala ya simu, sijui ni nini. Alikupatia simu yake umtengenezee, kaniambia mwenyewe ana haraka anataka kusafiri.
eh? Also, sawa, simu. Uleta simu eh?
Ndio, kwani umesahau?
Yesu na Maria, nimekumbuka. Hem, letee makaza maji ya kunywa. Na kiu hiyo. Unajua sisi, unachotaka kunifanyia unataka kuniharibia ndoa. Unakujaje mpaka nyumbani Yesu na Maria, unakujaje nyumbani? Hem, njoo tuongelee huko. Njoo tuongelee huko. Tuongelee. Unajua sisi unanivuruga akili. Unanivuruga. Sisi, umeona haitoshi, umekuja mpaka nyumbani unataka kunivunjia ndoa.
Hapana. Hapana bi, simu zangu hupokei, SMS hujibu. Ukataka nifanye nini?
Sasa hata kama nilikuwa sijibu, sipokei simu ndio uje nyumbani.
Kichonileta kwako ni hivi. Alafu hata hivi nimekuja kumwona tu mke wako anafananaje huyu kinyago wako, ndio maana nimekuja.
Kumuona? Kwa mke wangu ashakuwa sanamu kwamba kila mtu kumuona, si ndio?
Hapana. Wala. Alafu kingine kimeleta kwako ni mimi kuja kukwambia tu kwamba mimi ni mjamzito. Mimi ni mjamzito na huu ujauzito ni wako.
Ujauzito sawa. Kwa hiyo simu yako simu Yesu na Maria.
Ndio ni simu.
Nishatimba. Sawa, hem nenda kwanza, tutazidi kuwasiliana. Nitakuletea simu.
Naongea masuala ya simu hapa. Naongea masuala ya simu.
Wewe nenda. Nenda. Si alisema amepata simu yake kwani nyumbani mama. Ngoja, unajua mke wangu. Mambo anakuja. Hem, sikia kwanza.
Yaani nimesikia maongezeni yote mwanzo mwisho.
Sikia kwanza. Sikia kwanza. Nilikuwa nishaanza kusahau. Kile kijora nimekuchukulia. Alafu yule dalali nilimwambia atafute kiwanja. Naona kama amefikia pazuri. Sio, unanielewa vizuri.
Unaamua kubadilisha mada baada ya kuniona mimi, si ndio?
Nabadili mada tena. Nabadirije mada?
Wewe mara mwenzio nimesikia kila kitu alichokuwa kizungumza.
Unanitukana? Malaya mimi.
Sasa nakwambia hivi, kama unaenda kwa mara mwenzio, nenda. Sitaki kuona kwenda zako humu ndani. Sawa? Wakati mwingine angalia hii namba. Angalia, wewe mwenyewe angalia vizuri. Hii namba ni namba tasa, so wetili.
Siondoke. Siondoke. Nakwambia. Kuongelea vitu ambavyo havipo.
Ya wewe.
Basi wewe nenda kwa malaya.
Nenda.
Hamna.
Tena mwambie hivi, wakati mwingine asijaribu kuja kuleta kwato zake hapa ndani.
Siwezi enda kwa malaya, mimi nabaki hapa.
Nitamfanya kitu kibaya.
Yo, tafadhali ili kuwa wa kwanza kupata stories zinazotrend kitaani, clip za comedy na filamu mpya na vingine vingi, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa notification zote, na tayari wewe ni wa kwanza na mwanafamilia wa Luxury. Asante.
Baki hapa.
Nakwambia tena, nitamfanya kitu kibaya. Hata hivyo leo tu kanikuta kama unaenda kwa mara mwenzio au unaenda wapi? Nipo kistaarabu. Na ndio maana sijataka kumfanya chochote kile.
Au ngoja niende kwa malaya mwenza.
Nenda. Nenda.
Nalala hapa.